Inapita kwanza kwa nani? Kwa mama. Mama ndo anagawa sasa, anasema ili mpatie mke wako na ili hata hapo. Ndugu zangu, jambo lingine ambalo inaleta fujo sana, kama ukitaka uone fujo nyumbani kwako, changa mamlaka ya mapigani mama na nani? Bako baba ndiha hawa wanawake hawa, akipika chungu cha mboga na mwingine akaja kupakua wa kwanza, inatoka komba, haiko hivi.
Bamuwata. Ile kweli.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo jambo kubwa ni kwamba tujue kuacha. Kama tunaingia katika ndoa, ndiyo wazazi wetu walitumiliki na walituendesha katika mambo fulani, lakini wakati tunaingia, mimi nachukua mke wangu na wewe umechukuliwa na mume wako, mambo mengine ya kuendeshwa na nani? Na wazazi. Achana na wazazi na nini, jueni kwamba hao wamekwenda, yale mamlaka ya kuendesha yanafanya nini? Utaanza kuandaa mazingira mazuri ya ile ndoa. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la pili ni mtengano wa kihisia.
Isa mubini. Isa ya mu.
Wakati
Omu.
tunakwenda kuacha, ni lazima pawepo mtengano wa kihisia. Na hapa ninazungumzia hisia moja tu ambayo ni upendo. Wakati tuko manyumbani kwetu tulizaliwa, unajua upendo uko kabisa kwa hali ya juu wakati tuko manyumbani kwetu. Kuna upendo wa wazazi kwa watoto, watoto kwa wazazi, watoto kwa watoto. Alafu ndugu zangu, kila yeyote aliye karibu na mwingine, ikiwa wewe unakuwaga na ukaribu wa mtu mwingine, jua kwamba kinachowaunganisha ni nini? Na upendo mara nyingi inaleta jambo la kutokuelewana kabisa. Pamoja wanasema sijui upendo ni nini, madefinition inakuwa kuwa. Ila upendo uko katika ngazi zake hizi tatu. Kuna maneno yaliyokopwa katika lugha ya Kigiriki. Katika Kigiriki kuna neno walilolisema agapao. Ili neno lina maana ya agape, likimaanisha hivi ni upendo ambao mtu anautoa kwa mwingine pasipo kusubiri faida. Bwana Yesu asifiwe. Kama alivyofanya Yesu Kristo, akajitoa afe msalabani kwa sababu ya wanadamu. Tulimlipa nini? Hakuna. Na ndio maana wako mnasikia kwamba upendo wa Mungu ni upendo wa nini? Na kwa yeye ambaye unampenda, unatakiwa uoneshe upendo wa hivi.
Wa dhati.
Kweli mke na mume wanaweza wakaoneshana upendo wa kulipana?
Hakuna.
Hebu nieleze kidogo. Kuna baadhi ya wanandoa wanajua kwamba mimi nilitolewa, kusema kwamba mimi ni msaidizi. Kwa hiyo mimi ni msaidizi tu, mambo mengine yote ni ya kwake. Inafika wakati mwanamume labda atakuwa amepungukiwa na jambo au swala la kuemea, si ndio?
Ndio.
Sasa mimi kwa sasa hakujawa kitu, labda ungeangalia hata na kale kakipeto chako, eh? Sasa yeye mama akitoa anakuja sasa kupita, unaona hivi nilitoa wangu dimi hii dimi ni lazima ufanye nini?
Utarudisha.
Ongo olya. Nawe ngolya vi.
Kwa sababu anajidai yeye kuwa ndiye nani? Yeye ni msaidizi. Swala hili lote ni la mwanaume tu, na kwa sababu nimetoa utarudisha. Sasa ukifanya hivi hakuna agape, kwa sababu agape ni kuonyeshana upendo ambao hutaki faida ikurudilie, unatoa tu.
Ni kupoteza kwa sababu ya nani? Ya mwingine. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Na yeye atakula.
Hey. Ina maana hapo ndo pana shida kabisa.
Ndiyo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni kwamba ndugu zangu, tulisema kwamba muungano watakaoungana hawa wawili unaelekea mambo yote, mazingira yote. Kihisia mnaambatana pamoja, kiuchumi mnaambatana pamoja, mambo mengine ya kuwa ndani, kila mtu ana kamfuko kake. Hapo inaanza kuonesha kwamba hakuna nini, hakuna upendo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama kuna wale ambao hawaoneshi wake zao mali ya nyumbani au mfuko wa nyumbani, hilo swala halionyeshi upendo. Na kwa sababu na wewe mama ndio uliye na kazi au na kamtaji kako, unataka humu ni mfranga wangu kwa jasho ya mimi mwanamke, atakike aone. Unafanya jambo lisiloonyesha nini? Upendo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mnapounganishwa ni lazima mambo yote myafanye
Kwa pamoja.
kwa pamoja, ndugu zangu. Kama wewe kila mtu ate ya kimfuko. Niko ya wale mwemezi ilo tile wane mlomo. Na nugeni koyo masomo tile wane macho, ndugu zangu, hamjawa na ukaribu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua uhusiano au watu wakiwa karibu sana wakiunganishwa na upendo, wakati mwingine hivi hamjui kama mke na mume, wakati mwingine watu waga wanasema wanafanana.
Ndio.
Haiko hivyo?
Ndio.
Unajua ni kwa sababu gani? Ni upendo, ndugu zangu. Wakati tulikuwa katika wazazi wetu, kuna neno lililosema fileo, neno la Kigiriki linalosema fileo. Hili likimaanisha upendo wa mtu na mwingine, au upendo wa rafiki na rafiki, au upendo wa mtoto na mtoto mwingine. Na huko tulipokuwa katika nyumba zetu tulipendana kweli kweli na ndugu zetu. Hutoniambia nitapenda rafiki yangu kuliko yeye niliyezaliwa naye, si ndio? Hata Biblia inakataa hivyo. Kwa hiyo wale walio wa nyumbani mwetu ndio wa karibu na sisi ambao tunaonyesha upendo kwao kuliko watu wengine wa baadaye. Na wakati tunaingia katika ndoa, upendo tuliokuwa nao manyumbani kwetu unatakiwa uame. Kwa hiyo wakati umeoa, umeolewa, mtu wa kwanza kumpenda zaidi kuliko watu wengine wote ni nani? Ni yule mwenzi wako, mke wako au mume wako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ni lazima upendo huu uonekane ukiwa na ukaribu, unavyomsogelea ndugu zangu. Sasa kila saa, watoto, mama yenu yuko wapi? Alitulaga, alienda kwa tati, si ndio?
Ndio.
Wakati fulani tena mama yenu hajafika? Hapana,
Alienda kwa tate.
alienda kuangalia bibi. Ewa. Sasa wewe hivyo unajua kwamba yule mama ni wa karibu sana kuliko mimi niliyekuoa?
Hakuna.
Unaniambia nini? Mama yangu nikose kwenda kwa mama? Mama aliyenizaa? Ndio, ninasema mama aliyekuzaa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huko upendo tuliowapenda mama zetu wote, tunapenda mama zetu sana, na tena attention na upendo wa mtu na mzazi, hasa mama, tunawapenda mama zetu sana, lakini wakati tunaingia kwenye ndoa tunatakiwa tuhamishe ule upendo tuliompenda mama au baba zaidi uame kwa nani?
Kwa mkeo au mpenzi wako.
Mbona hujawahi kutembea hata na mke wako siku moja?
Ndio.
Kuna watu hapa hawatembeangi na wake zao.
Waume zao.
Wala kucheka nao.
Ndio.
Lakini anaweza akacheka na mke wa mwingine barabarani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hivi tunapofurahia hivi inaonyesha kwamba sisi mazingira yetu yako sawa au yana matatizo kidogo?
Kuna matatizo. Matatizo yapo.
Bwana Yesu atuhurumie.
Amen.
Ndugu zangu, unajua ukaribu nao unaonyesha nini? Upendo. Unaonyesha nini?
Upendo.
Na aliye wa karibu kuliko wengine wakati unaingia kwenye ndoa ni mume wako, ni mke wako. Hata kuja kanisani ukusengamana, utajijua huko, inakuwa ni shida. Kwa hiyo tabia hizo ambazo kama hazitazingatiwa hivi katika maisha ya ndoa panakuwa na nini?
Matatizo.
Unajua kila mtu anataka apendwe, ndugu zangu. Mume anataka apendwe, sawa? Na mke naye pia anataka apendwe. Sasa wewe haumpendi, hauoneshi upendo, unaonyesha upendo huko, na maana haujaacha. Na Biblia inasema naye ataacha. Kwa hiyo tunatakiwa tuache upendo wa dhati tuliokuwa nao manyumbani uame katika maisha yetu ya ndoa. Tukianza kujua hivi, tunaanza kuandaa mazingira mazuri ya ndoa. Lakini jambo kubwa ni kwamba tusiwasahau wazazi wetu, maana kwao tunazichota baraka, na hapo maisha yetu yanakuwa nini? Marefu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hatujawatenga wazazi wetu, hapana. Ni lazima heshima yao ibaki vile vile, lakini huku tukijua tumeingia katika maisha mengine. Na kuna upendo ambao
Leshinkom.
katika neno la Kigiriki wasema eros. Wamama pateni huku, ikimaanisha Wafaransa wanasema l'amour érotique, ni upendo ambao uko kati ya mume na mke wake wakati wanaingia katika mazingira ya kufurahia ule muungano. Watu wazima wananielewa, si ndio?
Ndio.
Huu upendo lazima uwe na uonekane, kwa sababu hivyo ndivyo alivyokusudia Mungu. Paulo anasema kwamba msinyimane kwa sababu, lakini muwe mmefanya nini?
Nimepatana.
Mmepatana. Kama kuna mazingira ya kusubiri, basi mpatane. Pasipo mapatano hakuna wa kunyima mwingine. Ni maneno ya Mungu.
Ndio.
Mambo mengine yanakuja kwamba hivi tumeambiwa tuna kifungo cha siku 5, na wakati tunafunga ni kuachana na mambo mengine yote. We, walikuambia na la wapi? Ndugu zangu, kuna mambo ambayo yanatakiwa kuyaacha na mengine yanaendelea hivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe.
Ndio.
Na hayo ndio makusudi kabisa ya muungano. Sasa wewe upende kufikia hapo, unataka nini? Kila usiku niko kwenye kifungo, niko kwenye kifungo. Anapopita pita huko, unajua sisi wanaume kila mara tunapokuwa barabarani, ukipishana na mwanamke, hii ni taratibu. Jambo jambo, mmeshapishana tena. Haiko hivyo.
Ndio.
Tunageuka. Na katika kugeuka kwenye moyo panazalika nini? Hisia. Hebu fikiria mtu aliye na njaa na akaona chakula kilicho karibu. Ndugu yangu, unataka nini? Kwa sababu ya chakula, Esau akasema, mimi sijali, sijali, chukua ukubwa, mimi nipe msosi nile. Kwa sababu ya nini?
Ya njaa.
Kwa hiyo msifanye njaa za waume zenu ziende zimalizike wapi?
Amen, amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninasema sawa hivi?